Nimefurahia kuwa hapa jioni hii njema, and I respect every one of you. I honor the servants of the Lord in this house and our father and bishop kwa yale maneno yote imenenwa hapa. Thank you, Pastor Lily. You really spoke and it's true. It is good. Ni vizuri saa ingine tu tunaambiwa ukweli. Juu mtu mwingine hajui ukweli, lakini akijua ukweli anarekebisha mambo. Mkutano huu ni mzuri sana kwa sababu unafanya we put things in order. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa kuambia ya kwamba the word of the Lord in Psalms 24 from verse 3 to 4 says that who shall ascend to the mountain of the Lord? Our Archbishop ametukumbusha kwamba kuja mlima wa Shilo ni mlima wa maombi. That is the place you are coming to meet with God. Na the word of God ina continue kusema kwamba ni wale ambao wako na moyo safi, na hapo ndipo nataka kunena, niwaambie ya kwamba all workers, hatuwezi kutumikia Bwana tukiwa hatuna moyo safi. Kwa hivyo hata kabla ya kuomba ni vizuri tuwe na utakaso, tuanze kujitakasa because we are coming to the holy mountain of the Lord. Lazima tuanze kutubu, lazima tuanze kujiangalia ndani yetu, ni nini ndani yangu Consolata inaweza zuia Mungu atembee. Hata ikiwa amanasha every area that I'm working, lazima tujitakase. Hapo ndipo mwanzo wa kila kitu, kwa sababu bila utakaso hatuwezi muona Mungu. Haleluya! Bila usafi wa moyo hatuwezi ona Mungu. Hata tukiomba na tufunge na mioyo yetu ni michafu, Bwana atapata wapi mahali ya kuingia? So as workers, whether you are an usher, whether you are at the gate, whether you are going to do anything in this house on that day, and especially nilikuwa naona hata sio siku ya Shilo tu, every worker should learn to sanctify, to be consecrated to the Lord. Kuna mambo hautakikani kufanya ikiwa unajua kwamba mimi ni kazi yangu ni ya madhabahu, kazi yangu ni ya nyumba ya Bwana. Lazima uwe ukijitakasa, unatakasa mawazo yako. And let me tell you, ukitakasa mawazo, there is a way you cannot present yourself here. Praise the Lord. Pastor Lily ametuambia about reputation, vile ukikuja ni nini kinaonekana ndani yako. Saa ingine we may mistake you tukiona hata vile mtu amevaa. Saa ingine you just ask, what is the agenda of this man? What is the agenda of this lady? For example, nikikuja hapa ninaonekana huku, you will ask yourself, what is her agenda here? Bwana asifiwe. There is a way we should present ourselves, and it starts from our minds being sanctified. Hallelujah. Even our hearts to be clean in the eyes of the Lord. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni obedience. The word of God reminds us that obedience is better than, si tumeandaa sacrifices to come with. Lazima kwanza tuwe obedient, obedient to one another. For example, hata ukiambiwa enda kuna kiti imeanguka pale, usione kama umedharauliwa, kama vile our father has told us, hata ukienda choo kute imechafuka, mwaga maji, you'll come back here as anointed. Hallelujah. Haitapunguza. Hata church, I always tell people, hata ukienda choo, hata ukiwa mtumishi wa Bwana, ukute imechafuka, uiache umeitengeneza, does it reduce anything in you? By the way, it makes you better. Ukiwa hapo unajua kuna kitu nilifanya. Na zile kazi tunafikiria ni za madharau. Unajua kuna mtu anafikiria kutumika na kuchukua microphone na kusimama mbele ya watu. Haleluya. Kutumika ni hata kukuta makaratasi huko nje unaokota. Na niwaambie kitu moja, especially if you are an usher. Ushering sio kukuja kama vile tumeambiwa na pastor. Ushering sio uniform, ushering sio badge. Ushering ni kukuja very early kujua viti zimepangwa. That is where it starts. Because if you are an usher na unakuta viti zimepangwa, what ushering have you done? It starts somewhere. Wale watu ambao wamefanya hospitality, especially those who are in tuseme kupika na vitu kama hizo, huwezi enda tu useme nimeanza kupika. Kuna preparation. Utajua nitahitaji nyanya, nitahitaji kitunguu, Lazima iwe imeoshwa, lazima iwe imekatakatwa. So if you are an usher, ukikuja na hujapanga kiti, ni nani huyo alikutangulia akapanga kiti? Bwana asifiwe. Wale watu ambao na mimi husema, even this a day we were discussing it. For example, if kazi yako ni kupeana maji, usingojee maji iwekwe hapa ati kazi yako ni kuchukua kupeana. Jua hata mahali maji iko. Hallelujah, it starts there. Bwana asifiwe. Hata wale tuko protocol, lazima ujue kikombe tu nitatumia, hiyo kikombe ni safi, natarajia nani aoshe. It starts very far. Ministry starts very far. Haianzi ati wakati huu sasa tumevaa vizuri. Hapana, hii tu ni kumalizia, because you also want to be presentable, but it starts very far. Lazima ujue nikiwa nitapeana maji, classes zitahitajika, ziko wapi? Nani ataosha? Si ni wewe? It starts from very far. Tusione ati kama kuserve ni kukuja hapa tukiwa smart kama vile Pastor Lily amesema. Let me tell you one thing. There's a time I observed na nikaona, na tunaongea kwa upendo. There's a time we came for a meeting here na uliona watu wako na the badge wameketi tu, wameketi ndio, lakini unajiuliza, tunajua maana ya kuwa assigned ni nini mpaka umevaa hiyo badge. Umeketi na kuna mtu ameingia anatafuta ataenda wapi, but you are just sitting. Kumaanisha ni kama umeona ni kama umedharauliwa sana kuambiwa uingize watu. Hiyo ni kazi kubwa sana, because I believe there is spiritual warfare and there is ground warfare. Ground warfare ndio sababu tuko hapa workers, so that we make sure that everything is in order. Kila kitu iko sehemu yake. Bwana asifiwe. Na thank you for the challenge ya kukuja asubuhi. Hatujakuwa tukikuja asubuhi. Bwana asifiwe. And this time, for me, I'm pulling up my socks. Mine. Hallelujah. Ili nikuje mapema nianze kufanya ile kazi nitakuwa nimepewa. Na kabla nifanye nitakuwa nimejitakasa, nimeomba. Because sisi wote tukisanctify ourselves, we tell, oh God, come. He will come. Because the ground is set. Hallelujah. So it is starts very far. Tukisema watu wakuje waombe and you are a worker, you are not coming to pray. What does it make us think? Labda unasukumiwa kazi hujaitwa. It is true. Because lazima ukuje ujue tunaombea nini, tunakemea roho gani, ni kitu gani imefunuliwa tupigane nayo. Hallelujah. So we need to be obedient. Tukiambiwa this is the way things should be done. Ikiwa wewe hufanyangi hivyo, fanya hivyo kumesemekana siku hiyo, because that is the order of the Shiloh meeting. Hallelujah. Kitu ingine ni willingness. Usifanye kazi yoyote na kusukumiwa. If you are not willing, please, ni vizuri tu kuketi. Hallelujah. If I'm not willing, willing ni naifanya na upendo, naifanya na kupenda. I can go an extra mile because I'm willing. Na sisi wote tukihave a willing spirit to work for the Lord, na tujue kwamba hata ikiwa ni Pastor Lily amenipatia assignment, yes, sio yeye ananiangalia, Mungu anaona. Mungu ndiye anaona. Hata saa ile unatoka hapo nje umekasirika juu umekemewa, Mungu anaona. Are you not willing to be corrected? Because the best child ni yule ukimwambia usifanye hivi anafurahia, anarekebisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na jambo lingine nataka kuongea kwa praise team. Praise team, haleluya. Si tuko? Kuna kitu moja haijakuwa ikifurahisha. Bwana asifiwe. Every time the service is going on, na kuna wimbo imeanza kuimbwa, don't drag yourself kabla ukuje. Ukisikia tu wimbo imeanza, hata watumishi wale wana rise up quickly na unaanza kuimba. There's a time we have experienced instrumentalists. Saa ingine unakuta mtu wa keyboard ako nje ameshatoka na wimbo inataka uulizwe, na mtu wa keyboard ameenda wapi? Are you sure you're doing it willingly? Hiyo ni kumaanisha umeshurutishwa. And don't do it because of a pay. Tumeambiwa hapo. Andikwa na Mungu. Na Mungu ako na mshahara mkubwa. I'm not saying it is bad to give tokens, it is good.
But be where you are supposed to be because ulisema utakuwa. Ukijua utatoka toka, sema tafuteni mtu atatulia, mimi sina utulivu. Kwa sababu it is very wrong. The servant of the Lord ameanza kuimba wimbo Ihigarete. Kwani mtu wa keyboard ako wapi? Hiyo itakuwa it does not go well. I know mshaona hiyo. Hallelujah. Tushaona hiyo. We want even the instrumentalists to be at their place throughout the service bila kutoka toka. Hallelujah. Bila kutoka toka, tuwe na roho ya kutulia, ili wakati wote tunahitajika, tunainuka tu mara moja. Na juu unajua wewe ni wa praise and worship, watu wakiitwa, don't drag yourself, move like a soldier. Mimi naamini kuwa quick. Hallelujah. I believe to you just unajua ni wewe umeitwa. Kama sasa tusema Consolata akitoka, utaanza kuangalia kama kuna mwingine anajua ni yeye. Praise team tukuje, watu wanaenda tu hivi. It is not good. Let us be soldiers. Have that inaitwa military spirit. Military spirit ukiitwa hujali kama mwingine anatoka, wachana na huyo, labda ako off, labda siku hiyo ako off. So we have to be quick even in the spirit and physically. Na kama hivyo tumeambiwa kwamba kila mmoja wetu, hata wale ambao hatuko ushering, hatuko protocol, nikiona mtu ameingia na hajui ni wapi, I should stand also, hata ikiwa sina bahati, sinajua anataka kiti, niende tu nikimbie, overtake the usher ikiwa anazubaa, ushike mtu mkono umkalishe chini na urudi kwa kiti yako, utakuwa umefanya. So we are all eyes during the wakati wa Shilo, na sio Shilo tu, wacheni hii kitu tuifanye kwa kanisa zetu, juu ikiwa tutakuwa tukikuja kuifanya Shilo tena tutarudi hapa kusema workers, kujeni tuongee. But if you are continuing, each and every one of us doing the right thing, God is going to bless us. Let us pray, sanctify, be obedient, be willing, and let us dress properly. Amen.